Nawapa siri.
I'm giving you a secret.
Watu wengi hapa uwepo wa Mungu mlionao ni uwepo wa makundi.
Many people here, your presence of God is that of group.
Ukiwa kwenye zone una moto sana.
When you're in zone, you are fire.
Ukiwa kanisani una moto sana.
When you're in church, you are fire.
Lakini ukiwa nyumbani madhabahu yako imelala.
But when you're at home, your altar is dormant.
You don't have a personal presence of God.
Hauna uwepo binafsi wa Mungu.
Na kwa sababu hiyo ukiwa katikati ya watu ndio kama kuna vitu vinainuka ndani yako.
And because of that, when you're among people, it's like things are charged out of you.
Hilo ndio lilikuwa tatizo la wana wa Israeli.
That was the problem.
Je, uwepo huo unaosema ni wa Mungu, ni wa kwako binafsi au ni uwepo wa kanisa?
You know,
Unaweza kaja kwenye hili kanisa.
this presence of God.
Hili kanisa ukikanyaga tu kwenye carpet uwepo wa Mungu upo.
They say, when you come to this church, there's the presence of God.
Ukitoka nje ya hili carpet, do you have the presence of God?
When you go, unapoenda nje ya kapeti ya kanisa, je, bado una uwepo wa Mungu?
Haya maya kosia. Hebu kaa na jirani yako mwambie wewe uwepo wa Mungu ulionao ni wa wifi au ni wa moja kwa moja?
The presence of God you have, is that your wife is all?
Maana ukiondoka sehemu ya wifi
Because when you get out of the network, and then it's terminated.
na unakata, afadhali wa data, amen.
Much better with data.
Maana data ni ya kwako mwenyewe.
Data is personal.
Lakini wifi, my friend, umesha kariri na password za kanisa hapa.
But this Wi-Fi, and you have the password of the church
Ukikaribia getini imesha kuonyesha RGCM Connect.
connected.
Hivyo ndivyo watu wengi wanaishi leo hii.
This is how many people live today.
Na kwa sababu hawana uwepo wa Mungu binafsi, wanakuwa kama wana wa Israeli jangwani.
Because they lack personal presence of God, they are like the Israelites.
Wanasema evangelist, wewe evangelist mtafute Mungu.
They say, evangelists, seek God.
Na ukiabudu uwepo unashuka kabisa.
And when you worship, there is the presence of God.
Yaani wewe, hii kanisa lina Mungu.
This church has God, you say.
Yaani hapa nimefika jamani.
I have arrived.
Jamani hapa kuna Mungu.
Here there is God.
Is the presence of God personal to you?
Je, huo uwepo wa Mungu kwako ni binafsi?
If it is not personal, you will experience what Israelites experience in the desert.
Kama sio binafsi kwako, utapitia mambo yale ambayo watoto wa Israeli walipitia wakiwa nyikani.
Kwa sababu kuna vitu Mungu anataka aongee na wewe nyumbani ambavyo vinahusiana na uchumi wako.
Because there are things God won't talk to you at home, which are about your economy.
Kuna vitu Mungu anataka aongee na wewe nyumbani vinavyohusiana na watoto wako, lakini kwa sababu data imezima inawakaga kanisani.
There are things God won't talk to you at home about your children. But because there is no data, it is meant for you in the church.
Ulize jirani yako, wewe ni data wifi? Hiki kiliwatesa Israeli.
This is what made the Israelites suffer.
Wanaambia Musa, sisi hatumtaki Mungu.
They told Moses, we don't like to see your God.
We Mungu aongee na wewe alafu wewe utatuletea sisi.
Let God talk to you and tell us.
Mbaya sasa, kwa sababu walikuwa hawamjui Mungu wa Musa, walikuwa wanambishia Musa, na wakimbishia Musa wanambishia Mungu wa Musa.
Now the bad thing is that because they did not know the God of Moses, they complained against the God of Moses.
Kwa hiyo wengi wakafia njiani na kuharibika.
So men died in the wilderness.
Lakini angalia, siku moja Mungu akaona huu mzigo Musa wenyewe unamtisha.
But see, one day, God saw that burden was heavy.
Akasema hapana, nitamwaga roho juu ya wanaume 70 na wataanza kutabiri, watafanya kazi ile ile ya Musa.
He said, no, I'll put the spirit on elders. And they start to prophesy and to do the same work of Moses.
Maandiko yanasema kulikuwa na watu 70 wakachaguliwa ili wamwague zile roho.
The Bible says there were 72 elders. They were to see the spirit.
Maandiko yanasema wawili walikuwa wapo.
The Bible said two were found.
Roho yule wa Mungu akawafuata hemani, wakaanza kutabiri na kuamua kama Musa.
The spirit followed them the field. They started to prophesy like Moses.
Maandiko yanasema kijana mmoja alipoona, kwa sababu sio kitu ambacho amekizoea, amezoea uwepo wa Mungu ni wa Musa peke yake.
When one young man saw, because that was not usual, he was used the presence of God by Moses.
Alipoona, maandiko anasema akakimbia, akamwambia Musa, Elidadi na Medadi wanatoa unabii kambini.
The Bible says,
Angalia mstari wa 28. Yoshua mwana wa Nuni, mtumishi wa Musa tangu ujana wake, akajibu akasema, ewe bwana wangu Musa, uwakataze. Yoshua mwenyewe anasema wazuia wa majamaa, hatujazoea hichi kitu.
Joshua is saying, stop those old men to prophesy.
Musa akamwambia, je, umekuwa na wivu kwa ajili yangu? Kwa tafsiri, it was a desire of Moses everyone to experience the presence of God.
Hivyo ilikuwa ni nia ya Musa kila mmoja.
But yet Israel, all of Israel, they failed to experience the presence of God. Umekuwa na wivu kwa ajili yangu? Ingekuwa heri kama watu wote wa Bwana wangekuwa manabii. Na wahakikishie Israeli wote wangebatizwa ubatizo ule wa Musa, wakawa wanakutana na Mungu personally kama anavyokutana naye Musa, wengi wao wangepata neema ya kufika nchi ya ahadi.
I'm assuring you, if all the Israelites are the same grace like Moses, they reach the
Na kwa sababu ya kosa hili walishindwa wao, wakamsababisha na Musa naye akashindwa.
But because of this, they failed.
Na ndio maana usililemaze kanisa lako.
They also caused Moses.
Kama unavyomtafuta Mungu na wao wajue kumtafuta Mungu.
So as you mentor your church,
As how you search God, let them even themselves learn how. Wajue kumtumikia Mungu na kumtafuta Mungu kuna gharama. Sio habari ya kuja kuweka tu mikono namna hii kama kondoo.
ambavyo
Naweka kichwa tu nasema, na saa zingine kondoo wengine hawana adabu. Ukimwekea mkono anainuka na kichwa chako. Musa anawaambia, mimi nilitamani Israeli nzima
Moses is saying to them, It is my desire for all the Israelites.
Kuanzia mwanzo wa safari Israeli wote hawataki kumsikia Mungu binafsi.
From the beginning of the journey, all the Israelites don't like to listen from God personally.
Wanasema we Musa, wewe ndio uongee na Mungu bwana, wewe ongea na Mungu.
They say, Moses, you talk to God.
Sisi utatukuta hapa hapa.
You'll meet us here.
Chochote Mungu atakachokuambia na sisi tutakitii.
Whatever God tells you, we shall obey.
Sasa Musa anawaletea maelekezo, wanakataa.
So Moses brings them instructions and they deny.
Wanafikiri wanamkatalia Musa, kumbe wanamkatalia Mungu wa Musa.
They think they are against Moses, not knowing they are against the God of Moses.
Wengi walifia njiani.
So many died in the wilderness.
Tambua namba moja, chanzo cha uwepo wa Mungu kwenye maisha yako.
Identify the source of the presence of God in your life.
Usije ukasema yaani mimi nasikia burudiko sana,
Don't say me. I feel so comfort.
nikifika kanisani nasikia amani.
When I go to church, I feel peace.
Wewe unafikiri Mungu amedesign uje kupata amani hapa peke yake uondoke uiache hapa hapa?
Do you think God designed you?
No, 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 no. Listen to me. Amani Mungu anaokupa sio ya hapa kwenye huu uwepo wa Mungu peke yake.
The peace God is giving to you is not only for this presence.
Kwa sababu gani? Wokovu sio hapa kanisani peke yake.
Salvation is not for here only.
Wokovu ni ule ambao pia unaenda nao nyumbani kwako.
Salvation is that you take home.
Kama ambavyo yule toashi alipohubiriwa habari njema ya Yesu akabatizwa, maandiko yanasema akatoka akarudi kwa amani katika nyumba ya baba zake.
And that eunuch was preached the good news of Jesus, was baptized. The Bible said he went back with peace.
Maana yake nini? Ni tafsiri ya wazi ya kwamba kanisani unakuja kuna uwepo wa Mungu, lakini tangu ulipotoka you have to move with the presence of God, personal presence of God.
Ndio kusema kwamba from where you come from lazima utembee na uwepo wa Mungu.
Now, leo nitakupa siri kwa nini Israeli wote hao na uwepo wote huo wa Mungu na hawakufika popote. Ni kwa sababu walikuwa wanategemea uwepo wa Musa peke yake. Uwepo wa Mungu unaotembea na Musa peke yake, na hawakujua na wao wana umuhimu wa kutembea na uwepo wa Mungu.
So there is
Waliposhindwa hilo, hata yule Musa ambao ingekuwa rahisi basi hata wangemtii Musa kwa kila neno.